Na hii safari bwana.
Tutafika, Mungu ni mwema. Naomba muwe na amani. Mungu ni mwema.
Sawa, sawa, tumekubali kiongozi.
Tutafika.
Hayo yalikuwa ni maneno aliyozungumza huyu kijana ambaye alikuwa kama ni kiongozi katika kikundi hiki cha wanakwaya kabla ya tukio hili la ajali kutokea, kwamba walikuwa wanajipa moyo na waliamini kwamba Mungu atawarudisha salama. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ajali ilihusisha basi dogo aina ya Toyota Coaster pamoja na lori lililobeba makaa ya mawe imeweza kukatisha maisha ya watu watatu wakiwemo waimbaji wa kwaya ya vijana wa kanisa Katoliki mkoani Njombe, wanajulikana kama Uvikanjo. Na kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kutoka eneo la tukio zinaeleza kwamba ajali hiyo imeweza kutokea usiku wa kuamkia leo eneo la Igima wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe. Taarifa zinaeleza kwamba wanakwaya hao walikuwa njiani kwenda kuwatembelea watoto yatima katika kituo cha Ibumila kilichopo wilayani humo. Na kamanda pia polisi naye mkoa wa Njombe Hamis Isa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kwamba kwa sasa wako eneo la tukio katika harakati za uokoaji. Alizungumza na kusema kwamba ni kweli tukio hili limetokea kwa sasa, tupo huku maporini bado tunaendelea na uokoaji. Mvua ni kubwa na kazi ni ngumu. Taarifa kamili tutaitoa baadaye. Kuna majeruhi tumewawaisha hospitalini na vifo vipo. Nilimnukuu Hamis Isa huyu alizungumza kamanda wa polisi. Hata hivyo, habari ambazo hazijathibitishwa ni kwamba zinaeleza kuna idadi kubwa ya majeruhi kwenye ajali hiyo ambayo haijafahamika idadi kamili. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na mtiririko wa matukio hili, na tutakujuza pale ambapo habari zaidi zitaendelea kutokea.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.